Asante sana. Mimi naitwa Oriati Bim, natoka kule Siaya County. Mimi ni activist hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda, na tuko na breaking news. Mmoja wetu ameshikwa tu saa hii, saa hii tu. Waliogopa kumshika wakati tulikuwa wengi, wakatufuata hata hadi pale Shujaa Mall, wakashika mmoja wetu na ni ma DCI na kijana mmoja. Huyo kijana ni hapa Soweto, tunamjua. So tunataka kusema hivi, ma DCI, you will not intimidate us. Hii ni nchi yetu, na hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda tuko na freedom of expression. Sasa sisi tunasema kutushika ni kutuongeza hasira juu ya hasira. Mmoja wetu ameshikwa, anaitwa Evans Kidero, na kitu yoyote kimfanyikia, pia sisi tutareact kwa sababu huyo ni brother yetu na huyo pia ni member yetu from Bunge la Mwananchi Jacaranda. Ameshikwa jioni hii na wajamshika tu bure, makofi wamempea hadi makofi, wakaenda na yeye. So sisi tunaambia ma DCI wa Nairobi, mwangalie venye muna cooperate, mwangalie venye muna cooperate. Nataka kuambia James Orengo, one of us has been arrested by the name Evans Kidero. Mimi nataka mchukue action na mfuatilie mahali yako. Babu Owino, Kidero ameshikwa na ameshikwa leo hii jioni wakati tulikuwa hapa Shujaa Mall tunafanya biashara yetu as usual. So mimi nataka kusema hivi, Kidero akifanywa kitu yoyote hapo nayo nasema tu Kidero akifanywa kitu yote pia sisi tutachukua action ba. Na ma DCI muangalie venye mnachukua watu. Eti unapiga mtu kofi. Mwanaume mgani anapiga mwingine kofi? Tutapigana na nini pia? Next mnikujie hivyo, tutapigana. Tutapigana hapa. Hatutacheka sasa. Hatutacheka. Kama mbaya mbaya, na mkileta ujinga ujinga. We will not tolerate your nonsensical, you are radical, you are maverick. Tunataka kusema Evans Kawala Kidero awachiliwe with immediate effect. Asante sana. Nuru, ongea.
Asante sana.
Mimi naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County, Boyan Samumba na wei, na 2027 naendea hiyo kiti cha usenate. Na saa hii nimeshaanza kuvaa koti, koti nimedunga hapa, hata kama ime nini, koti iko suit. Nataka kuenda kwa mada. Na kwanza nataka kusema hivi, we shall not be intimidated with anyone, be it uko two term ama usupport, we will not be intimidated. Kwa sababu we have right, na hizo right wakina Matiba ndio walipigania, wakina Achieng' Oneko, wakina Raila Amolo Odinga, James Orengo, Charity Ngilu walipigania hizo nini, freedom of expression, freedom of speaking like the way we are speaking right now. So si eti nikiongea leo eti kesho ma DCI wanikujie. Bwana, mkikujia watu mwangalie the design mnakujia nao watu. William Samoei Ruto, tunajua wewe ndio president ya Kenya, lakini hapa kwa hii bunge kuna wale wana support two term, kuna wale wana support one term. Hakuna kitu mpya yenye Ruto hajawahi sikia katika masikio yake. So hata ndugu yangu ameshikwa juu ya clip, hizo ni vitu normal, ni vitu normal. Na the same way Ruto umeanza kushika watu wetu hapa Jacaranda, tusisikie mtu amekufa, tusisikie mtu amekufa kwa sababu we as Kenyans, power belongs to us, sovereignty belongs to people, so tuta react. So sisi tunaambia William Samoei Ruto, hatuna shida na wewe. Kuna wale watu wa two term hapo wanaongea, watu wa one term wawachie nafasi waongee. So Kidero awachiliwe. Kidero Jasuba ameshikiliwa, ameshikwa na ni mtu wetu wa bunge hapa la Mwananchi Jacaranda, na bado tutazidi kuinject kwa sababu nothing or no one will intimidate us. Bwana, wakati nilikuwa NYS nikaenda 9 months nikamaliza. Wakati nilikuwa DY nikaenda 1.5 years nikamaliza. So ma DCI, wakati pia mnakujia watu, mwangalie venye mnakujia watu. Mtu anaweza kukutoa meno bwana, kwa sababu I'm well trained na pia mimi najua venye hizo vitu mnafanyanga. So mwache kutupima akili bwana. Nataka kwenda kwa mada. Ruto, you are one term president. You are one term president and no going back. Tunaenda forward. You are one term president. Kura yangu peke yangu itampeleka nyumbani. We cannot live in a country whereby tunafukuzwa.
Ruto ni one term na watu wote ni one term. One term si one term. One term si one term. Ruto aende asiende? Wamechoka na wewe bwana. So mimi nasema hivi, finance bill yenye imeletwa saa hii tumeshaisoma, tumeshaielewa na kuna vitu hapo katikati ya hiyo finance bill yenye itaumiza a common mwananchi ikipitishwa. So sisi tuna inject finance bill. Kuna bei za bidhaa zimepelekwa juu. Sisi kama watu wa iPhone, sisi kama mimi natumia iPhone Hot 6. Ah, si Hot 6, hii inaitwa ngaje? iPhone pia kuna apps za iPhone. Saa hii ukitaka kutumia eti unalipa 200. Na wakati kuna time hapa tulikuwa tunalipa nini? Tunalipa 50 bob. So kuna vitu za finance bill hapo itaumiza Wakenya. Tunaambia wakina James Orengo, inject, inject William Samoei, inject. Edwin Sifuna inject. Babu Owino inject. We shall not be intimidated. Hata kama tutafollow Raila Amolo Odinga, we shall go, lakini wenye watabaki kama hao wenye wako confused pia watatufuata tu. Asanteni sana.